Safari moja wakati wa khilafa ya Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu, bwana mmoja amekuja kwa Sayyidina Umar kushtakia mke wake amemkoma hapa. Akifika nyumbani kwa Sayyidina Umar, wajua tena nyumba za zamani hazina sliding windows, madirisha aliyoko ndani akizungumza nde wote hufanya nini? Husikia. Husikia Sayyidina Umar namna aporomoshe wao mizinga mipumba ya uongo na mke wake. Sijui umefahamu maana mapumba ya uongo, yani husukumiwa mabomu na mke wake kweli kweli. Sayyidina Umar tuli ule Sayyidina Umar ule ule ambaye kwamba waume wakimuona hutetema, lakini hutolewa koromo na mke wake makini kama sio, mpaka mke amemaliza yale yake. Sayyidina Umar akatoka. Kutoka ule mwanamume akahisi mlango ufunguliwa, akazunguka. Sayyidina Umar akamwambia, mbona enda zako? Akamwambia, ah, mmekuja nikushtakie mke wangu namna alivyokuwa na ulimi mrefu, lakini kukuta kwako makubwa zaidi kushinda kwangu. Akamwambia, la, yeye aliata familia yake kwa ajili yangu mimi, akaja kwangu hanijui tabia yangu, hanijui mila yangu, hanijui entertainment zangu zozote, lakini alikubali kukimbia familia ilomzaa ilomlea kwa ajili yangu mimi. Yeye ndo amenizalia watoto, yeye ndo anipikia mimi chakula, yeye ndo anifulia mimi nguo, yeye ndo anipumbazao mimi nikiwa na hasira. Hili jambo limetokea na haki ya kumsikiliza. Kwa nini mimi niwe mkali? Akamwambia, ya Amir al-Mu'minin, na sisi huogopa kuzungumza na wewe. Akamwambia, la, yale masala ni mengine na hapa masala mengine. Sio mimi bwana sikuzoea kutolewa koromo na mwanamke. Maana kuna tabia hiyo wanaume wengine huona, la, mke umemkasirisha, muate atoe nafasi. Na katika makosa ni wewe umemkasirisha mkeo, kisha funga mlango, hapiga kelele peke yako. Haitakiwi, msikilize, msikilize mpaka amalize. Na hakuna jambo linalomaliza ni kweli, mke wangu nimekukosea, nisamehe. Wajua hakuna moyo ulioumbwa na Mwenyezi Mungu una sikitiko kama mwanamke. Mwanamke hurudishwa na ua jekundu tu, ua jekundu tu, ukimwetea kama umemmaliza. We mwanamume nakuletea kontena nzima ya maua mekundu, na hujali. Lakini mwanamke Mungu amempa rika katika tabia yake, ana upole, ana sikitiko, ndio maumbile yake. Hakuna wanaume wengine huwa wakali, amemuudhi au amemtukana mwanamke akimjibu, wewe hukufundishwa adabu kwenu, wewe hukufundishwa heshima. Kama ulikuwa una heshima hukufundishwa dini, hungenijibu mimi. Wewe hufai kujibiwa nani wewe? Nimekupa kisa hapa, Mtume sallallahu alaihi wasallam na mke wake. Wewe zaidi ya Mtume? Huyo Sayyidina Umar bin al-Khattab alikiingia kwa nana Hafsa binti yake nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hafsa uketizie na Mtume na wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakimuona Sayyidina Umar kubwa wote. Sayyidina Umar akamwambia, nyi wanawake kweli mwaniogopa mimi, hamuogopi Mtume? Akasema la, tabia alionayo Mtume wewe huna. Huyu hajui ukali, wewe kila ukionekana kama bibi la moto, lakini huyu mwepesi, huyu mpole, huyu rahim, huyu shafuq hanun. Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala ali. Wewe leo mke wako tu umemwambia chakula kimezidi chumvi, akikwambia basi ndio wewe upike, umekuwa tena umekuwa na ulimi mrefu. Kama wewe ulikuwa wako mfupi, wewe umeona chumvi, basi mwambie ayo sijisikii, sina test ulimi wangu, basi yamekwisha. Lakini chakula gani hichi mulopika? Ukiambia wewe siku moja ingia jikoni, kitazidi cha chumvi utakitia sukari, cha kukipika utakitia frijini, cha frijini utakiweka motoni. Shukuru. Kwa hiyo wanaume tafadhalini, umeona huwezi tena kuketi na mke, kwa lugha nyepesi, basi wewe si mke wangu tena, nimekuata. Short and clear. Siwe na haja paka shekhe afungue zitabu zote utafuta maana lile neno lolinena wewe lina maana gani, la kusudiwa nini haswa, lengo lake huwa nini. Ajabu watu kwa nini katika kuatana mpaka watumie matamshi ambayo kwamba yako ya rahisi, wewe ndio akatamke matamko mazito. Nini ati ataka kuhakikisha nimemuata kweli? Umemuata kweli ukimwambia tu nimeshakuata wewe si mke wangu, kuisha. Kuisha.